Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto. Ingawa unaitwa Wakorinto wa pili katika Biblia zetu, kuna viashiria kadhaa ndani ya waraka huu vinavyoonyesha kwamba hiki si kitu cha pili ambacho Paulo aliwaandikia kanisa la Korinto ya kale. Paulo alianzisha jamii hii ya Yesu mjini Korinto hapo awali alipokuwa katika mojawapo ya safari zake za kimishonari. Unaweza kusoma simulizi hiyo katika kitabu cha Matendo sura ya 18. Na baada ya kuondoka huko, Paulo alipata ripoti kwamba mambo hayaendi vizuri katika kanisa hilo. Kwa hivyo aliandika waraka tunaouita Wakorinto wa kwanza kutatua matatizo hayo. Na inaonekana watu wengi katika kanisa hilo walikataa mafundisho ya Paulo katika waraka huo na wakaasi mamlaka yake. Na tunajifunza katika waraka huu kwamba Paulo alifuatilia mambo hayo yeye mwenyewe kupitia anachoita ziara ya huzuni. Na baada ya hapo alituma waraka ambao anasema aliuandika kwa uchungu na machozi. Na baada ya hatua hizo zote, Wakorinto wengi, lakini si wote, waliona kiburi chao na wakamuomba Paulo msamaha, walitaka upatanisho. Kwa hivyo Paulo aliandika waraka huu kuwahakikishia upendo wake na kujitolea kwake kwao. Waraka huu umeundwa kuwa na sehemu tatu, kila moja ikishughulikia mada tofauti. Kwanza, Paulo anakamilisha upatanisho wake na Wakorinto, kisha katika sura ya 8 na ya 9 anashughulikia mada ya ukarimu uliosahaulika. Na katika sura za mwisho, Paulo anawapa changamoto Wakorinto waliosalia ambao bado wanamkataa. Hebu tuone jinsi haya yote yamewasilishwa. Paulo anaanza kwa kumshukuru Mungu wa rehema na faraja yote, ambaye aliwaletea amani na kuwatia moyo yeye pamoja na Wakorinto wakati huu wa mgawanyiko na mzozano. Anakiri kwamba kumekuwa na uhasama tangu ziara yake ya kuhuzunisha, na anaweka wazi kuwa amewasamehe. Anataka uhusiano wa kweli na wenye uwazi. Lakini ni kwa nini hasa walimkataa Paulo? Tunagundua baadaye katika waraka huu kwamba Wakorinto walimdharau Paulo kama kiongozi. Alikuwa maskini, alipata kipato duni kupitia kazi ya mikono, aliishi maisha ya mateso na dhiki wakati wote, mara nyingi hakuwa na makazi, na isitoshe hakuwa na ustadi wa kuhutubia watu hadharani. Kwa hivyo, Wakorinto walipokutana na viongozi wengine wa Kikristo waliokuwa matajiri zaidi na wenye ustadi zaidi, walianza kumdharau Paulo. Yaani waliona anawatia aibu. Basi Paulo anawajibu. Kwanza, kwa kuonyesha kwamba kuwakweza viongozi hao kwa sababu tu ya utajiri wao na ustadi wao wa kuzungumza ni kumsaliti Yesu. Inaonyesha mfumo potofu kabisa wa kuthaminiana. Paulo anasema uongozi halisi wa Kikristo hauhusu hadhi au kujipendekeza. Paulo anaeleza kwamba yeye pamoja na mitume wengine ni kama watumwa mateka wa Mfalme Yesu ambaye anawaongoza katika msafara wa ushindi. Kazi ya Paulo si kuwa mtu wa kuvutia, bali ni kuelekeza watu kwa yule anayevutia, yani Yesu. Kisha anagusia agizo la hivi karibuni la Wakorinto kwamba inabidi aonyeshe barua za mapendekezo kuthibitisha mamlaka yake na sifa zake. Na hilo ni agizo la kipuuzi kwa Paulo. Kanisa lao lisingekuwepo kama asingelianzisha, na kwa hivyo anasema wao wenyewe ndio ushahidi wa uongozi wake halisi. Wao wenyewe ndio barua yake ya mapendekezo. Kwa hekima ananukuu kutoka kwa manabii Yeremia na Ezekieli, akisema kwamba Roho wa Mungu ameandika barua yake ya mapendekezo mioyoni mwao kama watu wake wa Agano Jipya. Wakorinto hawapaswi kuhitaji uthibitisho mwingine zaidi ya huo. Sasa kutajwa kwa Agano Jipya kunamfanya Paulo aandike ulinganisho mrefu baina ya Agano la Kale kati ya Mungu na Israeli lililopatanishwa na Musa na Agano Jipya kati ya Mungu na Wakorinto lililopatanishwa na Yesu na Roho. Agano la Kale lililoafikiwa kwenye Mlima Sinai lilikuwa na utukufu kweli kweli. Lilimfanya Musa mwenyewe ang'ae kwa utukufu wa Mungu, lakini utukufu huo baadaye ulififia. Isitoshe, sheria za agano hilo hazikuwa na nguvu ya kubadilisha Israeli. Lakini Agano Jipya likilinganishwa na Agano la Kale lina utukufu zaidi, kwa sababu Yesu aliyefufuka ndiye utukufu wa Mungu na anaishi milele, na ni Roho wake ambaye sasa anawabadilisha watu kuwa waaminifu zaidi kama Yesu mwenyewe. Sasa haya yote yanavutia. Kwani nani ambaye hataki kushiriki katika utukufu wa Mungu mwenyewe? Lakini Paulo anaonyesha jinsi hali kinzani ya msalaba inavyopindua mawazo ya Wakorinto kuhusiana na utukufu na mafanikio. Ni dhahiri kwamba kuinuliwa kwa Yesu kwa utukufu kama mfalme kulitendeka kupitia mateso yake na kifo chake. Msalabani, Yesu alifunua ukombozi wa Mungu. Alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu ili kupatanisha watu na Mungu.
Lakini msalaba unafanya zaidi ya hilo, unafunua sifa za Mungu. Yeye ni Mungu wa upendo wa kujitolea kwa dhati, wa kukubali mateso kwa ajili ya ustawi wa wengine. Msalaba pia unafunua namna mpya ya kuishi kimsalaba, na lengo la Paulo ni kuhakikisha maisha na utumishi wake vinaiga mfano wa Yesu kutoa uhai wake kwa ajili yetu pale msalabani. Kwa hivyo, ingawa kazi yake ya utume imekuwa yenye unyenyekevu, mateso na umaskini, yote yalikuwa ni kwa ajili ya kuwatumikia Wakorinto. Basi wanapokataa umaskini na mateso ya Paulo, wanamkataa Yesu pia. Namna ya maisha ya Paulo na uongozi wake ndio uthibitisho thabiti kwamba kweli yeye anamwakilisha Yesu aliyesulubiwa na aliyefufuka. Kwa kweli, Paulo anataka kupatanishwa na Wakorinto, lakini hatapumzika mpaka watakapoikubali hali kinzani ya msalaba ambayo inaenda kinyume na matarajio. Baada ya kutoa ombi hilo kwa hisia kali, Paulo anazungumzia mada ya ukarimu uliosahauliwa. Wakristo wa Kiyahudi huko Yerusalemu walianguka katika umaskini kwa sababu ya njaa. Paulo alikuwa akichangisha pesa kutoka kwa makanisa mapya aliyoanzisha, ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa na washirika wasio Wayahudi. Makanisa hayo yote yalihitajika kutuma msaada kama ishara ya umoja wao katika Masihi Yesu. Makanisa yake mengi yalifurahi kutoa, lakini katikati ya mzozo wao na Paulo, Wakorinto hawakukusanya pesa kwa ajili ya msaada huo. Na kwa Paulo, hili si swala linalohusu pesa tu. Ni ishara nyingine kwamba Wakorinto hawajabadilishwa na Injili ya Yesu, Injili ambayo kiini chake ni simulizi ya ukarimu. Paulo anasema, mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Masihi, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Anasimulia simulizi ya Injili kupitia istiari za kifedha. Yesu aliachilia utukufu wake au utajiri wake na alijishusha ili afe kama mtumwa maskini, ili watu wengine waliofanywa kuwa maskini kupitia dhambi na mauti waweze kuinuliwa na kuwa matajiri kupitia utajiri wa neema ya Mungu. Kuwa Mkristo ni kuiruhusu simulizi hiyo iingie ndani ya akili na moyo wako, kuiruhusu ikubadilishe kuwa mtu aliye mkarimu zaidi, aliye tayari zaidi kutoa maisha yake na rasilimali zake kusaidia wengine. Katika sehemu ya mwisho ya waraka huu, Paulo anaangazia chanzo kikuu cha mzozo wake na Wakorinto, ambacho ni kikundi cha wale viongozi wanaovutia anaowaita kwa kejeli mitume wakuu. Walikuja Korinto wakijipigia debe wenyewe na kumsimanga Paulo wakisema yeye ni kiongozi maskini asiye na mafanikio. Na kwa hatari ya kuonekana anajipendekeza, Paulo anasema, hawa jamaa kweli wanataka tulinganishe sifa zetu? Yuko tayari kabisa kukabiliana nao. Je, wao ni wasomi wa Biblia wa Kiyahudi? Naam, Paulo pia ni msomi. Jamani, Paulo alikuwa Mfarisayo, amekariri Biblia nzima. Je, wanataka kujigamba kwa ufahamu wao mkuu zaidi kuhusu Yesu? Paulo amewahi kumwona na kushinda pamoja na Yesu aliyefufuka. Yaani mpaka amewahi kupata maono ya kiti cha enzi cha Yesu mbinguni. Lakini la muhimu zaidi, Paulo ametoa maisha yake yote katika utume wa Yesu. Alikubali kuishi maisha yasiyo na faraja wala utulivu, na kamwe hakuwaomba Wakorinto pesa. Tofauti na mitume wakuu ambao waliomba watu pesa nyingi sana, Paulo alifanya kazi ili kupata pesa zake mwenyewe. Lakini Paulo anasema anakataa kujisifu kwa mambo hayo aliyotimiza, kwa sababu mambo hayo hayana umuhimu kwa Mkristo. Badala yake, atakachojivunia ni jinsi alivyo na kasoro na udhaifu, kwa sababu ni katika mapungufu hayo ndipo anagundua upendo na rehema ya Yesu. Au kama vile Yesu aliwahi kumwambia Paulo, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Paulo anahitimisha waraka huu na onyo kali kwa Wakorinto. Wanahitaji kujichunguza wenyewe. Dharau yao kwa Paulo na namna yake ya maisha na mapenzi yao kwa mitume hao wakuu yanaonyesha kuwa kimsingi hawaelewi Yesu ni nani. Hawaishi kama wafuasi wa Yesu waliobadilishwa, na kwa hivyo anawaalika mara nyingine tena kujinyenyekeza mbele ya upendo wa Yesu. Wakorinto wa pili inaturuhusu kuyaona kwa kipekee maisha ya Paulo na hali kinzani iliyowekwa mbele yetu na msalaba wa Yesu. Msalaba unatoa changamoto kwa misingi yetu ya kuthaminiana, yaani mitazamo yetu ya ulimwengu. Tunathamini mafanikio, elimu na utajiri, lakini Mungu anathamini unyenyekevu na udhaifu, kwa sababu upendo wake na nguvu zake vilifunuliwa kupitia mateso, kifo na ufufuo wa Yesu. Msalaba pia unaachilia nguvu ibadilishayo na uwepo wa Roho ili kuwatia nguvu wafuasi wa Yesu waishi kwa kufuata mfano wa maisha yake ya utumishi kwa upendo na kufanya maisha ya aina hiyo yawe yao.
Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka wa pili kwa Wakorintho.